Hujaamka vizuri?
Mzalamo vipi?
Poa, shwari, hujaamka vizuri au magoli yamekulevya?
Fresh kabisa sasa wako lakini. Sasa wako bwana wewe.
Haya, huyu anaitwa Tarik Ajibu.
Ah, okay. Sawa, tuanze Mzaramo. Mnaanza kwa ushindi mnono kabisa. Safari imeiva sasa Azam Sports Federation Cup. Ni mwendelezo ambao utakuwepo, naona mtakuwa na consistency.
Unajua sasa hivi kila mchezaji ana uchungu wa kufanya vizuri. Ndio maana umeona juhudi yote, lakini si leo, ndio maana unaona hata mashabiki hawajashangilia ile sana, wamekuja kuangalia mazoezi. Unajua tunapoendelea kule, tunataka kwenda kule ambako kwa Mlungu Shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai.
Ndio wapi Mzaramo mseme?
Tunapoendelea kule tunahitaji kusema kwamba Mungu anageuka, wa juu aje chini na wa chini aje juu. Kwa hiyo ina maana mazoezi lazima yawe makali kama haya. Unapopiga hivi unajifunza ile kosa kosa ile hata kule kwa siwepo. Lakini umeona Gumbizi Kibu bado analo, lakini wengine wote umemwona Habibu Kyombo nafasi aliyopata kapiga goli zuri kabisa, lakini ukimwangalia Jenerali kafanya mambo makubwa kabisa, umeona. Lakini Chama umemuona alivyokuwa na ujuzi wake wa kuasisti na kufunga. Sasa tunatakiwa kuwa na wachezaji kama aina ya Chama, tukipata watatu, yani una assist na kufunga, una assist na kufunga, utaona tu Simba, utashangaa vinara wa assist unawaona watatu na wa kufunga unawaona watatu au wawili.
Sawa. Okrah ni kama alikuwa amekosa mechi kadhaa, lakini leo umemwona. Unaona amerudi kwenye form.
Yupi? Okra Okwa. Okwa, Nelson Okwa.
Yeah.
Amekuja lakini bado mashabiki na sisi wenyewe hatujamuona bado akifanya vitu. Lakini nadhani kwa kuwa ametoka na uchovu wa safari na nini, wacha tuone hapa katikati nini kinakuja, kwa sababu aliondoka kwao, amerudi yuko vizuri. Sasa wacha tuone acheze mpira, lakini bado hajatuonyesha nini anakifanya ambayo wana Simba tunakihitaji kwake.
Sawa. Mzaramo, moja ya taarifa ambazo zimekuwa shokuri sana leo ni CEO wa kwenu Barbara Gonzalez kuachia ngazi kuanzia mwezi wa kwanza kwa mujibu wa taarifa ambayo ameitoa. Kama mashabiki lakini pia kama mwanachama wa Simba ambao umekuwa na Barbara muda mrefu sana. Kwanza umeipokeaje hii taarifa?
Kwa kuwa unaona kafanya mwenyewe, unajua kama kuna jambo mnahitaji, kama mwaka jana tumeangalia tulikuwa tunashindwa kuwa na mastweka wafungaji, tukaamua tutasajili mastweka, alafu tukaja sasa hivi tukawa bado tuna uhaba wa kile tunachohitaji. Ina maana tena hatuna. Ina maana na hali ikiwa inaendelea kuwa hivyo, ina maana kiongozi kuachia ngazi uachie mwenyewe pasipo kushurutishwa na watu. Ina maana ukiachia ni jambo la ujasiri, unampa kijiti mwingine anayeweza kufanya makubwa, basi aendelee. Kwa hiyo ni jambo la heri. Ina maana kama ameachia mwenyewe, basi ameona kwamba mimi ni hapa nilipofika siwezi tena kuifikisha Simba kule. Unajua Simba iliyokuwa nyuma hapo kidogo unaiona ilikuwa na nguvu sana. Sasa tunapokwendea ile kushuka, sasa hii sio Simba. Kwa hiyo we kama kiongozi kujivua madaraka ni kitendo cha ujasiri, uwape wengine waendeleze.
Sawa, moja ya sababu ambazo amezitoa kwamba kutakuwa kuna majukumu mengine na amesema amepisha kwa ajili ya kuachia wengine waweze kufanya kazi. Unafikiri ni hizo sababu au kuna kingine ambacho kipo ndani ya klabu yenu?
Hiyo mimi sijui, hiyo siwezi kujua, lakini mimi ninachoamini kwamba umeshindwa kufanya majukumu yako, basi achia ngazi, waachie wengine wafanye kazi. Kwa hiyo ina maana akisema kwamba yeye moja hiyo awaachie wengine, basi yeye kaona ameshindwa, kwa hiyo kaachia, alhamdulillah, atapatikana mkuu Simba kubwa, atapatikana mwingine, gurudumu litaenda mbele. Tunachohitaji sisi Simba aende mbele, tusiwe kama wengine wengine hawa. Sisi tunayohitaji Simba iende mbele na wala isirudi nyuma. Unajua Simba ni kubwa, hata ukiangalia kwenye yale matangazo tu ya kimataifa wanayopanga kwenye ile draw, unaona kabisa katika timu zinazotajwa wale wababe kama watano wanne, basi Simba yupo, lakini hamna timu nyingine yoyote ya Tanzania ambayo ipo. Ndio maana hata ukaona watu wanarumbana rumbana juu ya unbeaten, watu wanashangaa hii inakuwaje? Unajua Simba alicheza makundi, alafu ikiwa na timu ambayo kubwa inachukua ubingwa mfululizo mfululizo, Al Ahly. Kwenye kundi tunaingia kwenye hatua ya robo finali, Al Ahly anaingia kama underdog, Simba yuko juu, yuko nyuma yake. Sasa hii wangeipata hawa wenzetu, wangeipata hawa ndugu zetu nyunyuare, wangepata hawa nyunyuare, basi ingekuwa sherehe kila baada ya Jumapili.
Wanaelekea huko sababu kuna kombe la shirikisho.
Kila Jumapili sherehe. Kama ulivyoona wamenani huko walivyo qualify kuingia kwenye ruza pale, ukaona maandamano chungu mzima, watu wanataka kufa.
Kwenye ruza ipi MZARAMO?
Si ile best ruza wanaita kombe la ruza, wale walioshindwa kimataifa, walioshindwa klabu bingwa, walioshindwa kule, alafu unarudi basi haya kajipoze kule.
Walishusha kutoka klabu bingwa akapelekwa kombe la shirikisho.
Si ndio ruza wamesema wenyewe? Ndo kule sasa wameandamana.
Kwa hiyo na nyinyi msimu uliopita mlikuwa loser. Na nyinyi msimu ambao mlipita mlikuwa loser.
Si ndio walisema wao? Sisi tulikuwa tunahesabu tuko kimataifa tunaendelea, lakini wao kwa wivu wao ukaona wakasema bwana nyie mlikuwa kwenye ruza. Yani wivu haujaanzia hapo, wivu umeanza zamani. Unajua Simba anakwenda, unashangaa anaenda kumfunga AS Vita kwake, alafu anakuja anamuua AS Vita hapa, lakini Simba unashangaa anaenda kucheza kule na Al Merrikh, tuna draw, na kuja hapa namuua, wanakuja hapa anakufa Orlando, anakuwa wanakuambia corona. Corona. Sasa corona wanayo wao, timu nyingine tu, Simba hamna. Ile yote ni wivu wa maendeleo. Umeona, ile yote ni wivu wa maendeleo. Tulikuwa tunakaa, kwa hiyo hata ile ruza waloisema wao sasa hivi wanaishangilia, wanaona wako kimataifa, lakini mwanzo walisema ruza. Sasa mwenye akili timamu, ubongo wake unafaa, anawaona kwamba hawa watu wa chokochoko, wao mpira umewashinda, basi kwa hiyo wanawafupisha. Ujue tulikuwa tunakuja tunaofunga mababe na wababe, na wao wanawashangilia wababe. Mashabiki wao wapo makundi kwa makundi, lakini sisi tunamkalisha mtu hapo. Kwa hiyo ina maana ile peke yake kwa Simba kubwa, Simba kubwa blaza, Simba kubwa. Kwa hiyo Simba inaenda kufanya vizuri kokote kule kabisa, hatutetereki.
Kwa hiyo mtetereki kutoka kwake.
Ndio maana unaona leo hao wanaosema sijui tuna timu nzuri hivi na hivi, kwa sababu wewe unakuwa na unbeaten, alafu mtu penati sio penati inawekwa, si utafungwa na nani? Umefungwa, unashangaa refa anatafuta sababu tu ya wewe urudishe goli. Sasa si utanani? Ujue Simba alichukua ubingwa bila kufungwa, alafu alitoa draw hizi mbili. Sasa kwenye ile msimu wote umekwisha ule, alafu tukaanza mwingine, lakini ukawa mwingine nyuma. Sasa na sisi tungekuwa tunahesabu na yule hatujapata 80. Au tulivyoanza tulianza na kufungwa, si tulichukua bila kufungwa, alafu tukatoa draw hizi, sio kama wao draw 100 sijui ngapi, 120, 30, ndo ngapi chungu mzima mi draw, lakini si draw hizi mbili.
100 nyingi MZARAMO.
Lakini sasa tuje mbele yake msimu ulivyoanza, je, tulifungwa? Lakini tukaja nyuma tulipotoka, kwa sababu si wanapiga hesabu hivyo. Hapo katikati ukicheza na mwingine hawajapiga hesabu. Kwa hiyo kule tuna nani? Kama na sisi tungekuwa tunafanya yale mambo ya kobwi na umoto, midevu yokokwa. Unapuliza moto huku ndevu zako zinaungua. Basi tungekuwa na unbeaten chungu mzima zaidi ya 80. Kwa hiyo sisi tunawashangaa tu, waendelee na ulimbukeni wao, sisi tunachanja mbuga.
Sawa, cha mwisho sasa, neno moja kwa Barbara.
Tunamtakia maisha mema anapoendelea, awe kama mshabiki, awe kama sisi. Umeona, tuendelee kuisupport Simba yetu pale atakaa mwenzake atafanya makubwa. Kwa hiyo haina shida juu ya hilo.
Shukrani sana.
Asante sana.